Rais Kenyatta na mama wa taifa Margaret Kenyatta waliongoza kutoa heshima za mwisho kwa hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki katika majengo ya Bunge. Shughuli hiyo ilipewa heshima zote za kijeshi na ilianza kwa wakati muda mfupi tu baada ya saa 1 za asubuhi.
Saa 4 kamili msafara wa Rais Uhuru Kenyatta uliwasili katika majengo ya Bunge na kuashiria kuanza rasmi kwa shughuli ya maombolezi na kutoa heshima kwa Rais mstaafu Mwai Kibaki aliyeaga dunia wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 90. Rais alipokelewa na Naibu Rais William Ruto, Spika wa mabunge yote mawili Justin Muturi na Ken Lusaka, wakuu wa jeshi, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, magavana na wabunge waliofika hapa pia kutoa heshima zao. Wimbo wa Ni Salama Rohoni Mwangu ukimkaribisha rais aliyeandamana na mama taifa Margaret Kenyatta katika eneo ambalo mwili wa mwenda zake ulikuwa umelazwa. Maombi mafupi yalifanywa na viongozi wa kidini kutoka dini tofauti wakiongozwa na Kardinali John Njue wa Kanisa Katoliki. Baada ya hayo, rais na mkewe waliutazama mwili wa hayati Kibaki kimya kikisheheni ili kuwapa muda kutoa heshima zao kabla ya wao kujumuika na familia. Kisha ikawa fursa ya naibu rais William Ruto ambaye alionekana kusema kimoyomoyo kabla ya kutoa heshima zake. Baada yake, baadhi ya viongozi kutoka idara ya usalama waliutazama mwili. Hata hivyo, kwa mmoja George Nderitu ambaye anasimamia kitengo cha GSU cha G Company, ilikuwa saluti ya mwisho kwa rais aliyeshirikiana naye kwa karibu, kwani alikuwa mlinzi wake katika muhula wake wa miaka 10. Viongozi wengine wa kisiasa, baraza la mawaziri, majaji pamoja na watu wengine mashuhuri walitoa heshima yao katika shughuli iliyoendelea kwa siku nzima. Ingawa ratiba ilikuwa imeashiria kuwa Wakenya watapata fursa kutazama mwili huo Jumanne na Jumatano, Wakenya waliokuwa wamefika kwenye majengo ya bunge baadaye waliruhusiwa ndani katika shughuli itakayoendeshwa kwa siku 3 kuanzia leo. Barabara hii ya kuelekea katika majengo ya bunge itasalia kufungwa kwa siku 2 mtawalia, kuwapa Wakenya na wageni watakaofika hapa fursa ya kuutazama mwili wa Rais Mwai Kibaki kabla yake kuzikwa Jumamosi Othaya, kaunti ya Nyeri. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, majengo ya bunge, Nairobi.